Ya uchukuzi inasema mpango wa kujenga vituo viwili vya magari kutoka barabara ya moja kwa moja Nairobi Expressway kuingia katikati mwa jiji la Nairobi umekamilika na ujenzi utakamilika kufikia Novemba. Aidha, wizara hiyo inasema kivuko cha feri cha Mtongwe kitaanza kazi wiki ijayo. Olive Burrows na taarifa hiyo.
Ilikuwa matarajio kwamba barabara ya Nairobi Expressway ingepunguza msongamano katika barabara kuu ya Mombasa. Lakini baada ya wiki mbili za majaribio, Wizara ya Uchukuzi imekiri zipo changamoto za msongamano hapa na pale. Maafisa wa wizara wameiambia kamati ya bunge kwamba huenda hali hiyo inasababishwa na ukosefu wa kiingilio na kitokeo cha expressway katikati mwa jiji, yani CBD.
One of the biggest weaknesses of this road is that it has no landings to town.
True.
I don't know whether it was oversight.
The Green Park terminal didn't have facilities. And that is where we're actually doing, this is where we're going to land everybody on the original design.
Wizara ya Uchukuzi inasema itajenga njia mbili za kuingia na kutoka CBD katika mizunguko ya Haile Selassie na Nyayo House, na ujenzi utakamilika kufikia Novemba.
We've already initiated designs. We are going to provide a landing around Nyayo House for people coming from Westlands. We are also going to provide a landing just behind Haile Selassie roundabout.
Aidha, wizara inasema itahamasisha umma ili kuondoa pesa taslimu katika kulipa utumizi wa expressway.
We have situations where people come in there and they say, I forgot the money, I don't have money. Or I thought you were going to charge me 150 and now you're asking me for 250. Or again, the issue of change. We don't have change, or they don't have exact money.
Aidha, wizara inasema ina lengo la kupunguza ada za kadi za barabara hiyo kutoka shilingi 2,000 hadi 300 na kuwezesha watu kupata ujazo kupitia M-Pesa. Aidha, zitaweza kununuliwa katika vituo vya petroli na maduka makuu.
The OBU clears you within 3 seconds.
Olive Burrows, NTV.